Rais wa Marekani Donald Trump ametoa kauli kali jana Jumanne wakati akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA, akipinga vikali hatua ya baadhi ya mataifa ya Magharibi kutambua taifa la Palestina, hatua ambayo ameifananisha na kukubali masharti ya mateka kutoka kwa Hamas. Trump alisema hatua hiyo si tu inawasaidia magaidi bali pia inahamasisha kuendelea kwa migogoro ya kuchochea ukosefu wa amani Mashariki ya Kati. Aliongeza kuwa Hamas imeendelea kukataa mazungumzo ya amani na bado inawashikilia mateka waliotekwa wakati wa shambulio hilo. Katika hotuba yake ya takribani saa moja, Trump alijitambulisha kama mpatanishi wa migogoro ya kimataifa, huku akilishutumu vikali shirika la Umoja wa Mataifa kwa kile alichokuita kufadhili mashambulizi dhidi ya mataifa ya Magharibi kupitia sera za uhamiaji. Alitilia shaka hoja mabadiliko ya tabia nchi, akiyataja kama udanganyifu mkubwa zaidi wa kisayansi na kuzishutumu nchi za Ulaya kwa kushindwa kulinda mipaka dhidi ya wahamiaji. Akizungumzia suala la mateka wa Kiyahudi wanaoshikiliwa na kundi la Hamas, Trump alisisitiza kuwa wote waliobaki wanapaswa kuachiliwa mara moja badala ya kuachiliwa kwa awamu kama ilivyokuwa katika makubaliano ya awali. Alisema kuwa kuna mateka 20 wanaoaminika kuwa hai na mabaki ya mateka 38 waliouawa, ingawa takwimu rasmi kutoka Israel zinaonyesha mateka 48, wakiwemo 20 walio hai na 26 waliothibitishwa kufariki dunia. Rais huyo pia alikosoa vikali hatua ya mataifa ya Uingereza, Kanada na Ufaransa kutambua taifa la Palestina, akidai kuwa hatua hizo ni kichocheo cha vita badala ya suluhisho la kudumu. Badala ya kukubali masharti ya Hamas, wanaotaka amani wanapaswa kuwa na ujumbe mmoja, wawaachilie mateka sasa, aliyasema Trump wakati wa hotuba hiyo, kauli iliyoshangiliwa na baadhi ya wajumbe waliohudhuria kikao hicho. Wakati huo huo, forum ya familia za mateka na waliopotea ilieleza kuwa matumaini yao kufuatia hotuba hiyo, ikitoa wito kwa Trump kushinikiza kurejeshwa kwa mateka wote 48 na kuhimiza kusitishwa kwa vita vya Gaza, ikisema kuwa ni wakati wa kuchukua hatua hivi sasa. Mi ni Cawabe News na mimi ni Salumu Amani.